Tunaomba fursa moja, fungua macho uione. Sikiliza, yuko gerezani. Nafikiri kule gerezani alikuwa anaomba Mungu, fungua mlango nitoke gerezani. Moja. Mbili, niliota ya kwamba nitakuwa mtu fulani. Ghafla fursa ikatokea. Jamaa ameota ndoto mfalme, watu hawajui. Yule mtu alikuwa gerezani akasema kuna mtu mmoja alinitabiria, akaletwa Yusufu. Yusufu akaangalia yale mazingira, wameitwa wenye busara wote na wachawi wameshindwa. Yusufu akaambiwa tafsiri ndoto. Hakuambiwa aandae mpango, lakini yeye akatafsiri ndoto, akaja na mpango, maana akajua hii fursa. Akasema kwamba ndoto hii maana yake ni 1 2 3, lakini apatikane mtu mwenye hekima, mwenye maarifa, mwenye akili. Hawa wameshindwa, mimi nina akili, nina hekima, nipe hiyo nafasi. Na ndio maana tumesoma lile andiko, mfalme akasema kuanzia sasa wewe ndio utakuwa boss. Tupate wapi mtu mwenye hekima kama Yusufu? Moja, unapoombea mlango uwe specific. Mbili, fungua macho, angalia. Ukiona fursa beba. Anza biashara uliokuwa unaifikiria. Anza lile jambo ambalo umeliombea muda mrefu sana. Tatu, ukishapata hiyo fursa ifanyie kazi kwa bidii. Kasome kwa nafasi yako. Yusufu alipopata ile nafasi, tunasoma akatembea nchi nzima, akatengeneza mahali pa kuwekea vyakula nchi nzima, akakusanya vyakula nchi nzima. Ili nisikilize, sio tu upate kibali kwa Mungu, bali upate kibali hata kwa yule ambaye amekuajiri. Yule aliyekuajiri anataka kuona wewe unafanya kazi kwa bidii na nidhamu. Sio kule, oh, Mungu akifungua mlango hakuna anayefungua na unafanya unachelewa kazini. Mungu akifungua mlango utunze. Nyinyi ambao Mungu amewapa ajira, fanyeni kazi kwa uaminifu. Jamani, amina watu wa Bwana. Fanyeni kazi kwa bidii mpaka ifikie mahali yule bosi aseme siipendi imani ya huyu mtu, lakini kazi anayoifanya ni ya baraka sana. Kila unalolishika likafanikiwe. Pale unapofanya pakafanikiwe. Kwenye biashara hata kama si yako, fanya kama yako ikafanikiwe. Pale kwenye hoteli fanya kama yako ikafanikiwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama ni kuhudumia, hudumia huku na tabasamu.